Unapokuwa unamiliki hisa, ina maana wewe ni mmojawapo wa wamiliki wa kampuni fulani. Kuna soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kama na wewe unataka kumiliki hisa, unaenda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kwa kupitia madalali wake, unafungua account, unaanza kuwa mwekezaji.
Ndio.
Ukiacha hiyo ya hisa, lakini kuna hiyo hati fungani. Hati fungani tunasema ni mkopo. Mkopo kwa staili gani? Ni kwamba serikali yetu ina mambo mengi, si ndio? Inajenga barabara, inajenga mitambo mingi, inafanya project nyingi, inahitaji hela nyingi sana kuweza kutimiza hayo mambo yake. Kwa hiyo inabidi ikope kwa wananchi wake, na inakopesha, ina maana inakopesha sasa kwa kuchukua bond, ambazo hizo bond sasa ndo minimum tunasema ni milioni 1. Unaruhusiwa kuikopesha serikali kuanzia milioni 1. Lakini hizo hati fungani pia sio tu ya serikali, kuna hati fungani za makampuni binafsi. Kwa mfano kuna kipindi fulani CRDB walikuwa wana inaitwa Kijani Bond. Kuna makampuni mengine benki sana sana ndio wanafanya.
Tusisitaje benki, tuseme tu yes.
Tusitaje. Okay. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni katika sasa hati fungani kwamba ni mkopo.
Mm.
Hisa ni umiliki wa kampuni, hati fungani ni mkopo. Kwa hiyo vipande sasa.
Vipande
Sasa vipande tunasema hii ni uwekezaji wa pamoja, ni kama kapu ambalo linakusanya fedha kutoka kwa wawekezaji mbalimbali. Mwekezaji mdogo, wa katikati, mkubwa, yeyote. Na hiyo vipande wakishakusanya sasa hizo fedha humo kulingana na utaratibu ambao huo vipande wamejiwekea, watachukua kiasi wataenda kuwekeza kwenye hisa, watachukua kiasi wataenda kuwekeza kwenye hati fungani. Kwa hiyo wakishawekeza huko katika hisa na hati fungani, kwa hiyo baadaye faida ikipatikana kutoka katika zile hisa na hati fungani, ile faida inarudishwa kwa wawekezaji waliowekeza kwa pamoja. Kwa hiyo kama ikipatikana 10%, ina maana kila mtu aliyeweka hela atapata 10% ya kile alichokiweka.
alichokiweka.
Kama uliweka milioni 10 utapata asilimia yako 10. Na hiyo, na pia kama hasara pia itapatikana, ina maana itagawanywa kwa wote sawa sawa. Kwa hiyo uzuri ni kwamba hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni salama sana. Ni salama kwa sababu trend yake imekuwa ikienda vizuri na haijaonekana kupata hasara. Kwa hiyo ni uwekezaji salama sana kwa mtu yoyote, kama ambavyo nilisema kwamba inaanzia, kuna baadhi ya mifuko inaanzia 20,000, kuna huo mmoja wa watoto ni 10,000, unaweza kumwanzishia mtoto wako akiwa mdogo.
Mm.
Kuendelea baada ya hapo ni 5,000, ni 10,000. Kwa hiyo wewe tu kuamua kwamba mimi ninataka kuwekeza wapi na wapi.
Wapi na wapi? Kuna swali hapa wakati kabla hujaingia nilisema kwamba unadhani labda utusaidie na wewe kujibu. Ni umri gani sahihi mtu anapaswa kuanza kuwekeza?
Kuna msemo unasema wakati mzuri kuwekeza ilikuwa ni miaka 10 iliyopita.
Yaani nakuelewa.
Wakati mzuri ilikuwa ni miaka 10 iliyopita, lakini sasa pia ni wakati sahihi mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo leo
Ukipita huu sasa kifuatacho.
ina maana leo sasa hapa ndo siku yenyewe, kwa sababu jana ishapita, miaka 10 ishapita. Huwezi kusema nitarudi jana niwekeze.
Mm.
Umeona? Lakini sasa hivi unaweza ukaanza.
Unadhani jamii ina uelewa huo juu ya swala zima la kuwekeza? Na mara nyingi jamii imezoea kuwekeza katika maeneo yepi, ukiacha masuala ya kibenki sasa haya?
Jamii katika kufundisha watu mbalimbali, nimegundua jamii imezoea kuwekeza katika ujenzi wa nyumba, frame, yani tunaita real estate.
Yeah.
Nyumba za kupangisha, frame za biashara, hayo majengo ya ofisi, lakini pia hizo biashara hizo ambazo watu wengine wanakufanyia, yani sio wewe unaifanya, watu wengine
Mm. Sijui mabodaboda, mabajaji.
Ndio wanafanya.
wanafanya. Lakini pia jamii, tukiongelea wale watu ambao wako vijijini, tunajua wanapenda kuwekeza katika mifugo.
Ndio.
Mm.
Mmasai huwezi kumwambia kitu kuhusu ng'ombe zake.
We
Huwezi kumwambia tule ni a. Kwa hiyo jamii imezoea na mazao pia, unakuta mtu ananunua leo, anakuja kuuza baada ya muda fulani, timing, wanaangalia muda fulani wanauza, kwa hiyo inakuwa imepanda.
Kilimo.
Lakini pia jamii imezoea kuwekeza katika dhahabu. Unakuta mama ananunua dhahabu mbalimbali, nyingi
nyingi.
Kweli ndio tumelisi hizo.
Yeah.
unakuta kwa hiyo unakuta alinunua muda mrefu, baadaye watoto wanasoma kwa hizo
Watoto, yeah.
Dhahabu.
dhahabu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo bado kwenye swala la hizi uwekezaji tunaita paper asset bado uko chini, kwa sababu hata taarifa za soko la hisa zinasema katika Watanzania 10 ni Mtanzania mmoja Yaani data za mwisho zinaonyesha watu 600,000 ndo ambao wanawekeza katika hisa na hizo sehemu zingine.
Mm.
Kwa hiyo bado iko chini, tuna kazi ya kufanya ya kutoa ya kutoa.
Ya elimu sasa, kutoa elimu sahihi.
Vipi yule ambaye yeye kwake yeye kuwekeza viwanja ndo ameona jambo la msingi, haijalishi ana hela ya kuendeleza au na wakati mwingine ana hela kabisa, pengine ana hela lakini ana viwanja 6 7 na hakuna hata kimoja alichokiendeleza.
Wewe msemee wewe tu.
Ukimpa ushauri na anakwambia kuna hela naifikiria hapa, nikipata nataka nikaongeze nikanunue kiwanja sehemu fulani, wakati ana viwanja 6 na hakuna alichokiendeleza na anataka kaongeze kiwanja kingine, na hakuna kitu ambacho kinachomfanya kila siku ingie hela.
Vimekaa tu.
Mm.
Huyu mtu unamshauri yupo sawa? Na kama unadhani kuna ushauri wa kumpa, ushauri gani unamfaa?
Huyu mtu ushauri ambao ninaweza kumpa, unajua wengi tunawekeza kwa sababu ya mazoea, kwa sababu tumeona familia inafanya na sisi ndo tunaenda kufanya.
Mm.
Lakini kitu ambacho ninaweza kumshauri ni atafute maarifa zaidi, ajifunze kuhusu aina tofauti za uwekezaji. Kwa mfano ukikiacha tu kiwanja, labda umenunua sehemu ambayo unajua kabisa, yani kununua kiwanja ni kuna mambo mawili. Kununua kiwanja maeneo ambayo umeshauriwa na mtaalamu kwamba hapa patakuwa baada ya muda fulani.
Fulani.
Lakini kuna kununua kiwanja sehemu ambayo yani kukua sio, yani ni changamoto, yani mpaka wafike watu huko.
Changamoto.
Inawezekana kukakua, labda watoto wako ndio watakuja wafaidi.
Lakini patachukua muda mrefu.
Itachukua pia muda mrefu.
Mm.
Lakini kitu kingine ninavyoongelea elimu, tulikuwa tuna mjadala siku moja, nasema unajenga nyumba ya milioni 50 unapata kodi 300,000, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ambayo hiyo kodi 300,000 hapo ni inawezekana ikawa ni asilimia sifuri point ngapi kwa mwezi.
Mm.
Lakini katika uwekezaji wa pamoja wanapata faida kuanzia asilimia 12 kuendelea kwa mwaka, ambayo hiyo ni asilimia 1 ya tuseme takriban asilimia 1 kila mwezi, ambayo kama ukiweka milioni 50 ina maana utakuwa na shilingi 500,000 kila mwezi.
Kwa mwezi, kwa mwaka. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo saa nyingine ni kwa sababu hatujapata taarifa ya kutosha kwamba wapi ni pazuri, inabidi upate sasa taarifa nyingi ili uweze kufanya maamuzi ambayo
Ni sahihi na
Ni sahihi.
sahihi.
tutarejea. Tunaenda.